Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa na Emmanuel ndani ya studio kama mnavyoona, ndio sehemu yetu ya kwanza ya Shajara. Karibu sana Emmanuel. Feel free, ujisikie uko huru, ujisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Na kwa haraka haraka tu labda Emmanuel uweze kumfahamisha mtazamaji Emmanuel ni nani?
Oh, mi naitwa Emmanuel Mokoya, natoka Kakamega County.
Yes.
Yeah.
Wewe umezaliwa, wewe ni ndugu wangapi? Familia yako iko wapi? Ilikuwaje mpaka ukafika hapa?
Mi ni first born kwetu. Tumezaliwa vijana wawili, different mothers. Yeah.
Okay. Sasa masaibu yako yalianza wakati gani Emmanuel?
Yeah, mimi kwetu tumezaliwa na different mothers. Sa mamangu ndiye alikuwa mama wa kwanza na babangu alimpata kama bado ako shule. Na babangu alikuwa TTC. So wakati mamangu alipata mimba yangu, ikawa watu wa kwetu hawakumpenda. Wakasema baba ndio.
Familia ya baba.
Wakasema yeye hawezi oleka na babangu hawezi oa mtu mwenye hajasoma. Yeah, so ikawa mamangu akafukuzwa kwetu, akarudi kwao na mimba yangu. Sasa ndio akamaliza akanizaa huko ujombani. Na wakati nilikuwa kuwa kidogo, juu pia familia kwa kina mamangu haikuwa inajiweza vile. Shosho yangu alikuwa anafanya kazi ya salon, so akawa amemrudisha shule bado. Na mi nikaletwa kwetu.
Kwa babako sasa.
Ndio.
Alisema kwamba acha nimrudishe mtoto kwao.
Ndio, juu hiyo umri ilikuwa imefika kunipeleka kwetu.
Nilikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Nilikuwa bado mdogo kiasi kama miaka tuseme 9 hivi. Yeah.
Alafu
Sa wakati nilipelekwa kwetu, kukawa na changamoto mingi juu watu wa kwetu hawakuwa wananipenda pia.
Emmanuel, ulirudishwa kwenyu ukiwa na miaka 9, ulipata kwamba baba alisha move on, amepata mke mwingine ama watoto wengine.
Yeah, hiyo time babangu alikuwa asha move on, alikuwa na mama mwingine. Na huyo ndugu yangu mdogo pia.
Okay. Walikupokea vipi wakati ulipopelekwa?
Wakati nilipelekwa, mamangu alinipeleka tu na akaniacha nyumbani. So nikawa nimebaki na shosho yangu, babangu hakukuwa hiyo wakati, au walikuwa wako nje kidogo. Sa wakati babangu alitolewa kwa hiyo shule alikuwa anafunza, akarudi nyumbani. Wakati alirudi nyumbani sasa maisha ikawa ngumu na huyo stepmother hakuwa ananipenda. So ikawa kila mara ananipiga sana. Sasa ndio nikawa nimeingizwa shule, nikasoma soma kidogo, nikafika class 3 na maisha ikakuwa ngumu sana. Huyo mama,
Na wewe ulimripoti mama kwa baba ukamwambia kwamba huyu mama wa kambo anani.
babangu angeweza nisikiza. Yeah.
Ulijaribu hata mara moja?
Hakuwa ananipenda tu kabisa. Yeah. So after hapo ndio mi nikakuja nikatoroka nyumbani juu niliona hiyo maisha naishi si mzuri. Nikaenda Kakamega town.
Ukiwa na miaka mingapi?
Hapo sasa nilikuwa nimefikisha miaka kama 12, 13 hivi, yeah. Nikatoroka nikaenda Kakamega town. Wakati nilikuwa nikaenda sasa nilikuwa nimeambiwa mama yangu ako Kakamega. Sasa mi nilitoka tu na nilitoka nyumbani mguu. Nikawa naenda Kakamega. Kutoka Butere tu Kakamega. So nikawa natembea tu mguu, naenda lakini sijui ni wapi. Sasa wakati nilifika Kakamega sina namba ya mama yangu. Sina mtu yeyote najua huko. Nikawa sasa nimekaa hapo tu kwa street. Nikaanza tu kusurvive huko. Sasa najaribu tu kunini kama naweza patana na mama yangu. Naambiwaga tu ako Kakamega lakini sijui ako pande gani. So nikakaa street for 1 year.
Ulikuwa una survive aje?
Nilikuwa naokota tu plastics.
Naenda nauza ndio napata kitu ama nioshe magari hapo Somken. Sasa wakati hiyo maisha ilikuja ikanilemea kabisa. Nikaamua tena kurudi nyumbani. Wakati nilirudi nyumbani tena, nikakaa kidogo, nikatoroka tena juu bado hiyo maisha ilikuwa tu bado ni hivyo tu, watu wa nyumbani hawanipendi, kukula ni shida. Nikaona tu ni heri nirudi bado.
Ulirudi ukitumai kwamba labda watakuwa wamebadilisha mioyo yao.
Lakini nikapata bado ni hivyo hivyo tu. Sasa nikarudi tena Kakamega. Nikakaa. Wakati nilisonga songa kidogo tena maisha ikanichapa kabisa. Sasa nikawa nimelemewa kabisa, nimekuwa mgonjwa. Ikabidi tena nimerudi nyumbani. So wakati nilirudi nyumbani tukawa tumekaa na ndugu yangu mdogo. Nikamwambia mimi nataka niongee na fadhia anipe mahali pangu, kama naweza jenga nikaange kwangu kuliko kukaa na wao na wanitaki. Ndugu yangu akaniambia babangu alisema mimi si mtoto wake. Sasa wakati ndugu yangu aliniambia hivyo, nikarudi nyumbani na nikauliza fadhe. Baada wameshamaliza kukula jioni sapa. Sasa tukawa tumekaa, nikamuuliza fadhe, nimekuwa na ndugu yangu na ananiambia unasemanga mimi si mtoto wako. Kwa hivyo naomba uniambie tu leo kama mimi si mtoto wako, nijue niende niulize mama yangu. Hapo ndio babangu aliniuliza nani amekuambia hiyo maneno? Nikamwambia ndugu yangu ndiye ameniambia wewe ulisema mimi si mtoto wa hapa, na kuliko nikae hapa nikiwaste time yangu, mimi naomba unieleze tu kweli leo, kama hapa si kwetu niende nijue venye mamangu atanionyesha kwetu. Babangu akakasirika na mimi akaniambia mimi siwezi ongea vitu kama hizo. Kama wewe unaweza sikiza huyo mtoto mdogo, hiyo ni yako. Sasa kwa hiyo harakati nikawa nimekasirika. Na nikapiga huyo ndugu yangu kofi. Nikamwambia mbona ulikuwa unaniambia hizo maneno ama ulikuwa unataka kunikosanisha na fadhe? Ndiye akasema hapana, ni hivyo ndo venye nimekuambia ndo venye
kuko.
Sasa kwa hiyo harakati kukawa tumeanza kugombana na babangu. Akaniambia yeye anaweza nilaani, mimi si mtoto wake kabisa.
Sasa akakwambia ukweli?
Ndio, akaniambia nitoke kwa hiyo boma niende kabisa. Sasa nilitoka kwa boma hiyo usiku.
Emmanuel, baba alivyokuambia wewe si mtoto wangu, ulihisi aje?
Nilisikia uchungu, nilitoka tu nyumbani hiyo usiku nikilia na nikasema wacha niende na sitarudi tena. Lakini wakati nilienda hiyo usiku, nilimaliza nikaenda nikalala kwa rafiki yangu. Nikamwambia mimi nimetoka nyumbani na tumekosana na babangu na ndugu yangu. Na wameniambia nisiwahi rudi hapo tena. Tena mimi sina mahali pa kuenda saa hii. Akaniambia wewe pumzikia hapa, tutajua maneno kesho. So ilivyofika kesho yake, nikamwambia bro, sasa unajua siwezi kaa hapo, watakuletea shida. Mimi itabidi tu nimetoka nimeenda kutafuta maisha mahali pengine. Ndio nilimaliza nikatoka tena nikarudi Kakamega tu bado.
Mama hujampata bado?
Bado sijampata. Wakati nilirudi Kakamega nikakaa, nikakutana na kazini yangu mwingine hapo. Akaniuliza nafanya nini huko, nikamwambia mimi nilikuja kutafuta mama yangu. Sasa ndiye akaniambia mama yako anakuanga mahali fulani, lakini hatuko sure kama ako pale. Wacha tuende tumwangalie. Sasa akanichukua kutoka hapo street akanipeleka kwao. Nikaenda nikakaa huko kidogo, akapiga simu na anko yangu. Akaniambia hiyo kitendo ulifanya usiku si mzuri. Urudi nyumbani uombe babako msamaha. Nikamwambia mimi sina shida. Nitakuja kesho nimuongeleshe. Nikalala hiyo siku Kakamega, kesho yake asubuhi nikarudi nyumbani. Wakati nilifika nyumbani nikapata fadhe amekaa tu kwa nyumba. Na nikamwambia fadhe, nimekuja tuongee. Kitendo nilifanya yenyewe hata mimi kwa roho yangu inanisumbua na nimekuja kukuomba msamaha. Unisamehe, sitawahi rudia tena. Wakati nilikuwa bado naongea hivyo, dakika kidogo maaskari wakatokea na wakanishika.
Sasa walivyonishika wakanipeleka kwa AP camp ilikuwa karibu.
Walikushikia nini?
Walinishika juu nilileta vurugu nyumbani. Sasa venye walinishika wakanipeleka AP camp ilikuwa karibu. Kufika hapo AP camp nikaambiwa, wewe ulileta vurugu nyumbani, kwa hivyo kesho tutakupeleka kotini. Na nikawaambia mi naomba niongee na babangu juu mimi siko tayari kufanya kesi na babangu. Wakaniambia basi wacha atakuja mtaongea. Nikakaa police station, ilikuwa Friday. Nikakaa Friday, Saturday, Sunday. Babangu hakukanyaga police station. Nikajaribu kumpigia simu, hakushika. Sasa nikapigia anko yangu. Nikamwambia kesho mimi napelekwa kotini. Na nimejaribu kutafuta fadhe, hataki kuniongelesha kabisa. Sasa wewe ukuje kesho unione. Anko yangu akaniambia yako busy, hataweza fanya nini, hataweza kuja, mimi niongee tu na babangu. Ilipofika Monday nikapelekwa kotini. Wakati nilipelekwa kotini nikasomewa mashtaka yangu, akaniambia mimi nili create disturbance nyumbani. Yeah. So mimi nikaambia koti nakubali makosa yangu, lakini naomba babangu msamaha, anisamehe kwa kile kitendo nilifanya na sitarudia tena. Koti ikanipea probational officer. Venye probational officer alikuja kunioji, nikamweleza venye ndugu yangu aliniambia. Akaniambia sawa, acha tutakusaidia.
Okay.
Sasa venye aliniambia hivyo, nikawa nimerudishwa cell. Kesho yake tena nikarudishwa kotini. Probational officer akaniambia babangu alikataa kabisa, hawezi ongea na mimi.
We.
Sasa nikawa nimefungwa 6 months.
Kwa ajili tu ya vurugu ya nyumbani.
Ndio. Nikafungwa na creating disturbance miezi 6. Sasa wakati nilifungwa, nilikaa huko prison, hakuna mtu yeyote wa nyumbani alikuja kuniona.
Hata huyo uncle yako?
Hakuwahi kuja kuniona. Nilikuwa nawapigia simu, hakuna mtu anataka kuniongelesha. Nikawa nimesurvive tu hivyo mpaka nikamaliza kifungo yangu.
Emmanuel, nikurudishe nyuma. Ni kitu gani ambacho ulifanya kibaya mpaka mzee akasema asikuongeleshe?
Venye nilipiga tu ndugu yangu kofi, hakuna kitu ingine ya, hakuna kitu ingine nilifanya.
Hiyo tu. Hakuna kitu ingine ulifanya?
Hakuna. Nilimpiga tu ndugu yangu kofi. Hivyo tu, na babangu akakasirika na mimi kabisa. Juu yeye alikuwa anapenda ndugu yangu sana kuniliko. Yeah. So nikamaliza kifungo yangu. Wakati nilikuwa jela nilikuwa nasema tu nikitoboa nimalize kifungo yangu, nitakuja tu nyumbani niongeleshe babangu na mimi nihame kabisa, nisiwahi rudi kwa hiyo boma. Juu ya vitu zenye niliona nikiwa huko ndani. Sasa wakati nilimaliza kifungo yangu nikarudi nyumbani. Kweli niliweza kupata baba yangu, shosho yangu na huyo anko yangu mwenye aliniitia mapolisi pia akiwa. Mimi nikawaambia tu mimi nimemaliza kifungo yangu.
Walivyokuona ilikuwaje hiyo siku ya kwanza kwamba unasema kwamba umemaliza kifungo chako cha miezi 6?
Hata walifikiria ni kama nimetoroka jela. Yeah. Juu
Walitarajia umefungwa zaidi?
Wakati nilifungwa babangu hakukanyaga kotini, so nilikuwa tu peke yangu. So nikawa wakati nilimaliza kifungo sasa nikarudi tu nyumbani direct juu sikuwa na mahali popote pa kuenda. Sasa wakati nilirudi nikawapata wamekaa hapo nje. Nikawasalimia na nikawaambia mimi nimerudi, lakini sitaki maneno na mtu na sina ugomvi na mtu. Bado narudia tu mnisamee kwa yale makosa niliwakosea. Na mnipe wiki moja nitakuwa nimetoka kwa hii boma na sitarudi kabisa. Kama mimi ndio nawakosea amani. Na anko yangu akaniambia hata uende wapi bado utarudi tu hapa ndio nyumba. Nikamwambia mimi mahali imefika hata nipate taabu aje sitawahi rudi kwa hii boma. Juu mahali nimekuwa siwezi tamani kurudi tena. Sasa wakati nilimwambia hivyo wakafikiria ni kama nimejoke tu. Nikaingia kwa ile nyumba nilikuwa nalala.
Kwanza nikapata hata vitu nilikuwa nalalia hakuna. Sikushughulika na wao, wakaniitia chakula, nikawaambia hapana. Mimi niko tu sawa. Sasa nikakaa wiki moja, nikarudi kwa ile station.
Hiyo wiki moja ulitiwa chakula hukula wiki moja?
Sikuwa nakula kwa nyumba.
Hauoni hiyo pia ilileta chuki zaidi?
Juu sasa unajua, nilikuwa nakumbuka vitu nimepitia huko na hao ndio wamenipeleka. Sasa nikaona siwezi kaa na wao pamoja. Sasa nikawa mimi nimejitenga tu. Sasa nilikuwa nakula kwa rafiki yangu, ndiye alinikaribisha.
Ulipitia nini Emmanuel kwa jela?
Kulikuwa na mambo ngumu sana huko. Yeah. Hata chakula tu ilikuwa tu maisha ya jela yenyewe ni ngumu. So sikuwa itamani tena nirudi huko tena. Sasa mimi nikawa nimewaambia mimi nitahama na sitarudi tena. Hata nikikufa msisumbukane na mimi. Hivyo ndo niliwaambia. Na nikakaa 1 week nikifanya fanya tu vibarua. Nikasanya fare na nikawa naongea na rafiki yangu mmoja alikuwa Mombasa. Nikamwambia mimi huko nyumbani sioni kama niko na maisha. Naomba tu nisaidie angalau nikuje nikae huko juu watu wa home hawanipendi na nikizidi kukaa na wao wanaweza nirudisha jela tena. Sasa ndio rafiki yangu akaniambia wewe jipange, mimi nitakuongezea fare kidogo ufanye nini ukuje. Sasa ndiye alimaliza akanitumia pesa kiasi. Nikaongeza na yenye nilikuwa nayo, nikatoka tu nyumbani. Na hivyo ndo sikuwahi rudi kwetu tena mpaka wa leo. Nikakuja nikaanza kuhustle Mombasa. Tena changamoto zikawa mingi juu tulikuwa tunafanya kazi ya koroga. Sasa unaweza ipata siku kwa wiki unaweza pata mara mbili. Tena hii wiki ingine ukuje umekosa hivyo. Sasa ile yenye ulikuwa umepata ndio unatumia tu. Sasa maisha tena ikakuwa ngumu huko tena. Juu kazi kupatikana si rahisi. Nikawa na communicate na kazini yangu fulani yako huku Rongai. Nikamwambia mimi nilitoka nyumbani na niko Mombasa na nimekaa na huku kupata kazi ni ngumu sana. Naweza pata mara moja, hiyo siku ingine tena nikose. Akaniambia wacha nitakutafutia kibarua huku ukuje. Nikamwambia sawa. Sasa ndio rafiki yangu huyo kazini yangu alimaliza akanitafutia kazi hapo Masai Mall. Nikakuja huku. Nikawa nakaa hapo Rongai na yeye. Nikakaa na yeye muda wa miezi 2. Nikatafuta sasa nyumba yangu.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya cleaning tu.
Cleaning.
Yeah.
Hii mihangaiko yote unahangaika bila ID ama na ID?
Unajua ID sasa, baba yangu alininyima photocopy ya ID yake. Nilikuwa namuuliza kama ameninyima. So nikawa sina ID. Lakini mamangu alimaliza akanipatia photocopy yake.
Oh.
Nikawa nimechukua naye ID.
Ukapata kazi Masai Mall kama cleaner.
Sasa nikawa nafanya hapo. Hiyo kazi ikakuja ikakatika wakati wa corona. Na nikifanya hapo Masai Mall ndio nilikuja sasa nikakutana na msichana hapo hivi. Ndio tukachukuana. Tukaanza kukaa na yeye sasa. So wakati hii kazi ilikuja tena ikakatika.
Alikuwa ni mfanyikazi mwenzako?
Hapana, yeye alikuwa anauza maua.
Anauza?
Maua.
Okay.
Yeah. So wakati nilikuwa bado nafanya hiyo kazi, tukawa tunakaa tu naye kwa amani. Wakati kazi ilikuja ikakatika, sasa akakuja, kuna dadake mmoja alikuwa anakujanga kwetu kutuvisit. So wakati alikuja akapata saa hiyo sina kibarua, nimerudi tena kufanya mijengo. Na hiyo wakati sasa huyu msichana nilikuwa nimepata alikuwa na mimba.
Mimba yako lakini?
Ndio. Tukawa tunakaa na yeye sasa. Sister yake alikuwa anakuja tu tukiwa sawa. Hakukuwa na maneno hiyo wakati.
Ukiwa na kazi.
Ndio. Sasa wakati kazi ilikuja ikapungua, sister yake akakuja hiyo wakati mtoto alikuwa ashazaliwa. Na akamwambia huyu jamaa ana kazi sahi.
Hamwezi somesha mtoto. Wewe fanya aje? Chukua mtoto tuende.
Ukisikia ama?
Hapana, hii walikuwa wanapanga, lakini kuna neighbor tu walikuwa wanasikia juu tulikuwa tunaishi kwa nyumba za mabati. Sasa wakati nilikuja jioni, msichana akaniambia amekuwa mtoto ameshinda akilia sana mchana yote. Na watu wamemwambia nywele ndio inafanya mtoto analia.
Nini?
Nywele.
Nywele yake? Ai.
Sasa akanilazimisha sana hiyo usiku. Akaniambia unyoe mtoto kabla uende kesho kabla uende mahali kesho.
Yaani wewe umnyoe mtoto nywele?
Ndio. Juu kwa kimila yetu baba ndio wananyoa mtoto ama mama ya baba. Yeah. So wakati alinilazimisha hivyo nikakosa otherwise. Ilibidi
Au kujua mpango.
Ikabidi tu mimi sasa nimenyoa mtoto wangu usiku. Wakati nilimnyoa, kesho asubuhi mimi nikaacha tu nimewapanga. Nikaenda shughuli zangu. Kurudi jioni nilipata wamebeba vitu zao wameenda. Sasa hiyo wakati nikapigia mzee simu, baba ya msichana. Nikamuuliza, nimefika kwa nyumba watu wangu hawako. Wanaweza kuwa wamekuja huko. Alisikia tu nimemuuliza hivyo akakata simu na akablock namba yangu.
Oh.
Nikapigia msichana simu nikamuuliza, hey, kwani mlienda wapi? Akaniambia mimi dadangu aliniambia wewe huwezi somesha mtoto, nichukue mtoto twende watasomesha.
Watasomesha aje na ni mtoto mchanga?
Hivyo tu ndio waliniambia. Sasa nikawa hata nimeshindwa naweza wauliza nini tena.
Yaani hawakuwa na imani kwamba siku moja labda maisha yako yatabadilika.
Ndio waliona sasa maisha yangu imefika mwisho kabisa. So wakawa wamechukua mtoto wakaenda naye. Lakini mimi sikukufa moyo, nilikuwa natumia tu huyo msichana pesa kwa simu, ile kidogo nimepata namtumia. So kuna wakati nilinunua viatu hizi opens, nikamwambia huwa natuma pesa kila siku na sionangi mtoto wangu. Naomba tafadhali leo niletee mtoto nifanye nini?
Nimuone.
Nimuone kuna vitu nimemletea. Akaniambia sawa. Sasa ilipofika masaa ya kukutana, tukakutana naye. Nikimpatia hizi open za mtoto akanirushia. Akaniambia, wewe enda, mtoto atapata baba. Wewe hakuna kitu utasaidia nayo mtoto, wewe una kitu. Na mimi siwezi oleka na maskini. Nikamwambia ni sawa tu. Nikatoka mimi nikarudi.
Lakini mtoto ulimuona?
Nikatoka nikarudi mahali nilikuwa nakaa. So nikawa saa hiyo nime lose hope kabisa juu hiyo ndio familia nilikuwa nayo na ndio nilikuwa nimetegemea sasa. Sasa nikawa hata sasa kazi siendi, nikaanza tu kukunywa juu nilikuwa na mawazo mingi sana kila wakati. Nikifikiria na venye nilikuwa sasa nimeanza kuwazoea. Nimebaki tena peke yangu sasa. Sasa nikawa saa hiyo sina hali mzuri vile. Sasa baadaye tukakaa, msichana akakuja, babake pia kazi ikaisha mahali alikuwa anafanya. Wakawa wamerudi nyumbani. So walivyorudi
Kazi yake iliisha? Hiyo ya maua?
Ndio. Na pia babake kazi mahali alikuwa anafanya ikawa imekatika. Sasa wakati walirudi nyumbani, nikawa nimetulia tu. Mimi nawapigianga simu lakini namba zangu zote walifanya nini? Waliblock. Hakuna mtu ananiongeleshanga. Hasa mimi nikawa saa hiyo mambo yangu imeharibika. Nikawa tu sasa nakaanga tu street, hata nyumba nikawa nimeshindwa sasa kulipa. Juu sasa nili lose hope kabisa, nikaona mimi sasa sina maisha tena. Sasa nikawa nakaa hivyo, ndo kuna jamaa mmoja alikuja akanipata kwa barabara nimetulia, akaniambia hii si suluhisho, utaharibu tu maisha yako bure.
Ulikuwa unafanya nini? Unalewa? Unatoa wapi pesa ya kulewa?
Sasa nilikuwa naenda tu mahali wanauza pombe, nikipata jamaa wako tunaongea ongea tu, unapata mtu amekubaia tu. Sasa huko ndo nilikuwa nashinda. Sasa ndio Akakuja akaanza kuniadvise, akaniambia hiyo si mwisho wa maisha. We anza kutafuta nini? Anza kutafuta maisha. Sasa akaanza kunipea moyo kiasi kiasi, ndiye akanitoa Rongai, akanipeleka Kiserian. Alikuwa na shamba huko. Nikawa sasa nimeanza kumfanyia kwa hiyo shamba, nikimpandia sunflower. Sasa pia yeye ikafika mahali tena kunilipa ikakuwa ni ngumu. Ikakuwa ni ngumu sasa. So wakati bado niko Kiserian, ndio siku moja nikaona simu ya mzee, baba msichana.
Ukashtuka, alikuwa unblock.
Alinipigia sasa. Akaniambia
Hata usiseme Emmanuel. Shikilia tu hapo mtazamaji. Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, mengi baada ya muda usiokuwa mrefu tujue baba mkwe alimwambia nini Emmanuel.